Katika roho zimeondoka. Kumbuka, mateso yanayokuwa nje watu wanaweza kukusaidia, lakini mateso yanayokuwa ndani huwezi ukasaidiwa na mtu mwingine isipokuwa Mungu. Na mateso ya ndani hayaonekani, lakini hayo ndiyo Yesu Kristo amepigwa kwa ajili yetu na tumepona. Kwa hiyo ndio maana unaona uchakavu wetu wa nje hautufanyi tusiwe tuna amani, lakini uchakavu wetu wa nje hauendani na kustawi kwetu kwa ndani. Nje tunaweza tukapigwa na mambo mbalimbali na hata watu wakasema amepigika kimaisha, lakini kama Kristo yuko ndani yako, basi ukivumilia, yeye ana nafasi ya kukufariji wakati usipojua wewe. Usipomwacha Yesu Kristo mbele yako, yeye hawezi kukufanya umalize kwa aibu. Lazima atakuheshimisha tu, maadamu hutavunjika moyo na kulikana jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, na mwanakondoo ameshinda. Hebu tusome sasa katika Zaburi sasa, uone sasa ambavyo Kristo anatukuzwa ndani yetu hata katika wakati usiowezekana. Zaburi ile ya 34 mstari wa 18, mstari ule wa 18 mpaka wa 19. Maneno yanasema, Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho waokoa. Na mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe, mwanakondoo ameshinda. Nilifurahishwa sana na neno hili, hasa nilipoambiwa kwamba ndipo mwenye mateso ya mwenye haki yanakuwa mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ikiwa Bwana amekuacha umepitia mateso ya namna hiyo, ikiwa umevunjika moyo na lakini umeweka tumaini lako lote kwake, ujue mateso hayo ni mengi, ila Bwana atakuponya nayo yote, hata kama atakuondolea moja baada ya nyingine, hata kama utabaki na mwiba kidogo, lakini ujue kabisa Bwana ndiye analeta mafanikio yote hata wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanaonekana nje hawana kitu, lakini ndani wana kitu. Kuna watu wengine wanaonekana wana kitu, lakini nje wanaonekana hawana, ndani wana kitu. Wengine wanaonekana nje hawana, lakini ndani wanastawi. Ustawi wetu wa nje hauwezi kutuletea amani ya kudumu, lakini ustawi wetu wa ndani unatuletea amani ya kudumu, kwa sababu utakapofanikiwa sana katika roho, ni rahisi sana kufanikiwa katika mwili. Utakaposhindwa sana katika roho, udhaifu wako utakapoonekana katika mwili, utaonekana katika ukubwa zaidi. Kumbe zaidi tutafute mambo ya rohoni. Hamjawahi kusoma pale ambapo Biblia inatuambia katika maneno ya Yesu mwenyewe anapoambia wanafunzi wake na makutano kwenye hotuba fulani akisema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.